Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku za nyuma kidogo tuliwaletea taarifa kwamba Esma kalazwa.
Ya, alikuwa kalazwa.
Alikuwa kalazwa na alikuwa anaumwa. Sasa akaonekana anaongezewa nini?
Damu.
Akaonekana anaongezewa damu.
Okay.
Sasa baada ya waja kuona kwamba anaongezewa damu na Esma Platnumz kulikuwepo na story kwamba ana ujauzito, akaunganisha doti na kusema kwamba Esma katoa mimba.
Esma atakuwa ametoa mimba. Unajua afu matukio watu kuja waliamini baada ya Msizwa Esma kalazwa, watu wanasema katoa mimba, alafu Msizwa akaposti zile caption zake zile, akaposti mishumaa, alafu akasema Mungu wa wanyama ndo Mungu wa binadamu. Kwa watu wakasema inaonekana labda Esma katoa kiumbe chake.
Mara sijui nini, binadamu wabaya
Binadamu wabaya. Sasa alafu unaposti mishumaa, watu wakasema huenda anaweza kawa Esma katoa mimba ya mshikaji, ndio maana jamaa anasema binadamu wabaya.
ametoa mimba. Juma Lokole pia akasemaje? Tumetoa nuksi.
Tumetoa nuksi ya. Sasa kwamba hatulii sisi tumetoa nuksi. Sasa tukaanza kwa watu wakaanza kuunganisha doti. Kwa hiyo itakuwa kweli katoa nini? Katoa mimba.
Katoa mimba.
Umeona?
Sasa Esma bwana akapata afadhali, amerudi mjini Insta.
Sasa hivi naona arudi karudi Instagram.
Yani mdada unakuta sasa hivi yani ipo hoi lakini
Insta lazima achukue. Nisogezee simu kidogo hapo niangalie angalie kinachoendelea.
unajua zile.
Kawaida sana. Hawa mastaa wetu ndugu yangu ndio hivyo ndio maisha yao.
Sasa hapo watu bwana wamemuuliza baada ya kuona kwamba kumbe Esma
Yuko fit sasa hivi?
yuko fit anaweza ku type, basi wacha tumpige maswali ambayo tulikuwa tunajiuliza.
Okay.
Sasa amempost hapa Diamond katika muonekano wake fulani tu akiofisi ofisi. Alafu Romy Jones hapa ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa. Yeye amekuja na kumwambia kwamba Esma mambo.
Kakake huyu.
Anamwambia Esma, Esma mambo.
Esma mambo.
Esma akamwambia kwamba Romy Jones, ngoja nipone tutasalimiana vizuri tu. Huyu hapa akamwambia kwamba sasa ungesema tu poa. Anyway, pona haraka bwana.
Okay.
Asa kuna shabiki hapa akaja akamwambia kwamba umepona eh? Kutoa mimba sio vizuri.
Yeah. Kwamba umepona ila kutoa mimba sio vizuri. Of course sio vizuri.
Ila kutoa mimba.
Endapo sasa kama alitoa kweli.
Sasa Esma akaja akamwambia kwamba sijapona vizuri, ndo niko najisikilizia.
Hali haijakaa sawa.
Hali haijakaa sawa, sijapona vizuri ila niko.
Najisikilizia.
Kuna mwingine huyu hapa akaja akamuuliza kwamba sasa na wewe Esma, kwa nini ulitoa mimba ya miezi 7? Ungededi vitenge sijui nani angeuza, sijui Taraji. Esma akaja akamwambia kwamba anasema nilijisikia kutoa tu, utakuwa pia umekosea. Haikuwa ya miezi 7, ilikuwa ni ya miezi 9.
9. Esma huyo anamwambia, anamjibu shabiki.
Anamjibu shabiki aliyemuuliza kwamba sasa na wewe kwa nini ulitoa mimba ya miezi 7?
Miezi 7.
Ungefariki ingekuwaje?
Vitenge angeweza Taraji.
Esma akaja akamwambia nilijisikia tu kutoa. Alafu nikukumbushe pia kwamba kwa na miezi 7 ilikuwa na miezi 9.
Haikuwa ni miezi 7. Ilikuwa ni miezi 9. Unasemaje kingine ndugu yangu? Hatari sana mdada.
Sasa ndugu yangu.
Wa moto.
Acha.
Hatari sana ki.
Huyu hapa akamwambia kwamba ukiitwa na wazee wa kazi ukafafanue hilo jambo utajitokeza. Huyu hapa aliyesema kwamba umepona baada ya kutoa mimba.
Aliyesema umepona baada ya kutoa mimba.
So huyu hapa akamwambia kwamba ukiitwa na wazee wa kazi wanani hao?
Ukiitwa na wazee wa kazi. Labda mapolisi wakatoa ufafanuzi kwa saidia upelelezi.
Huyu sasa kwamba jamani, wewe ulivyosema katoa mimba utasema una uhakika. Instagram ni kiboko. Kwamba ulivyosema katoa mimba yani utasema
Katoa mimba. Rafiki na uhakika kabisa kwamba aliona hichi kitu kimetokea.
acha.
Unajua kisheria ni vibaya. Kikamatwa maana yake kisha akiwa anaongea hivi. Anamwambia umetoa mimba. Ukiita sasa ukadhibitisha kama kweli alifanya hicho kitu. Changamoto.
Huyu anasema kwamba akibeba mimba dada yako inatosha, kwani Esma ulikuwa na mpango wa kumlelea, usipende kumhukumu mtu.
Akibeba mimba ndugu yako yoyote inatosha kabisa.
Dada yake inatosha.
Haina haja na uanze.
Kwa sababu Esma ulikuwa wewe hauna mpango wa kwenda kumlelea.
Hata mtoto kama angejifungua ulikuwa hata hawezi kumpata, hata kwenda hata kumpelekea hata vikasheti.
Umeingia sasa kwamba kama umepaniki hivi dada Esma, mbona lakini Mbona dada Esma umepaniki?
Paniki. Ni kawaida yake sasa hivi. Unajua ndo anarudi anatoka kwenye ugonjwa.
Kwa sababu kwamba Esma jibu konki sana. Kuna sasa kwamba Esma hata kama umetoa fresh tu hawa mbwa, anasema kwamba hawa mbwa sana. Okay. Anasema kwamba hata kama umetoa fresh tu hawa watu ni mbwa sana. Yaani umeriski kuolewa mke wa tatu then anakuletea upuuzi. Hata anasema kwamba hata ya anasema kwamba hata ya nani sijui ya babu yake, wewe toa tu, bora upambane kumwomba msamaha Allah kuliko kubaki na kumbukumbu za kibwambwa kimbwambwa kimbwambwa.
Kimbwambwa. Kali sana.
Umeelewa?
Kwamba nimemuelewa bana kwamba yani umetoa riski. Yani umejiriski ya maisha yako kuolewa mke wa tatu, lakini bado mwanaume anakuletea manjonjo matimbwili kama yote. Kwa bora tu itoe.
Okay, then anakuletea nani upuuzi. Kwa hata babu yake.
Hata kama ni ya babu yake toa. Ili yani afu kinachobaki tu ni kwenda kwa kumwomba Mungu msamaha kwa kitendo ulichokifanya, ila kuliko kubaki na damu ya yule jamaa.
Kwa sasa kwamba good answer my sister, kama vipi mwambie akatoe utumbo.
Tayari sana.
Kwa sasa kwamba Esma wewe muuaji, Mama Dangote angetoa ya kwako, wewe ungekuwepo leo? Si ungekufa.
Tena fikiria tena nakuwa marefu sana. Kwamba wewe na wewe ungetolewa ingekuwaje? Lakini inatokea hatujui kama ilitoa au ilikuwaje au
Huyu mwingine anasema kwamba Esma usijibu maswali ya kishenzi, pona waache hawa wanadamu. Mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba du, una uhakika gani kama alitoa? Hujui kama ni kosa kisheria? Ukiambiwa utoe ushahidi utakuwa nao, au ndo simu yako bando lako unaandika chochote unachojisikia?
Nikiulizwa sasa hapo kwamba tumeona sehemu fulani mtu ameandika hivi na hivi na huyu mtu ambaye tumempata, hem toa ushahidi.
Toa ushahidi.
Je, ni kweli? Naweza kutafutana hapo. Mimi niliona tu kwa watu wanaongea mtandaoni, mimi na mimi ikawa nimesema hivyo. Sasa kwa nini unaita taarifa za uongo? Kaa ndani siku tatu kwanza.
Huyu hapa anasema kwamba Diamond, popote ulipo natamani siku moja.
Anaandika makala ndefu sana.
Makala yake ndefu alafu design kama ni ya vijembe jembe sana.
Achana nayo.
Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba Esma mimi nakupenda, heshima yake. Kuna mwingine anasema kwamba tunavyosema ustaa tunamaanisha hivi, sio unahitaji ustaa. Kwamba tunavyosema ustaa tunamaanisha hivi, sio unahitaji ustaa muda wote, upo kitumbo wazi kama kitumbili maji. Ana maana gani?
Huyo hapa ameandika kumwongelea picha ya Diamond.
Picha Diamond ile aliyopost Esma.
Kwamba alivyovaa, si unajua alivyovaa pia ni amevaa kitanashati.
Okay, anasema kwamba kwa tunavyosema ustaa tunamaanisha hivi.
Sio kuna wasanii ambao hasa kitumbo wazi, mtu anakaa kifua wazi sana. Kuna wasanii wengine hawavai mashati, wanakaa vifua wazi wanapiga picha.
Okay. Kwa ndo maana alikuwa kwa ni kijembe upande mwingine.
Alikuwa anaongea jembe cha upande wa pili ndugu yangu. Watu wana mambo ndugu yangu, hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wale bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tukawa tunapita nazo daily.